Na yeye anachohitaji kwa mwanamke ni utii tu. Yaani mwanaume wewe ukimtii, yeye ndo anajua umempenda. Na hili ningependa niliweke vizuri. Yaani hizi meseji zenu za kuambia waume zenu "I love you, I love you" No, baadaye waulizeni tu.
Hazisaidii.
Kaeni kirafiki hivi hivi, nikwambia "I love you, how do you feel?" Mara nyingi hamna chochote anachofeel.
Eh, hamna hata jibu.
Hivyo.
Hakunaga chochote cha maana tunachofeel. Tunaambia tu "I love you" tu. Wewe mwanamke ukiambiwa "I love you" una feel.
Niridhike.
Mwanaume ukiambiwa "I love you" hainaga maana sana. Psychologically mwanamume ukimtii, yeye ndo anajua umempenda. Wanasaikolojia
Kwa hiyo utii una uzito kuliko lile neno "I love you."
Neno lenyewe.
Yaani utii ndio mapenzi kwa mwanamume. Yaani wewe ukimtii, yeye ndo anajua ndo unampenda.
Good.
Mapenzi mwanaume anayatazama kwenye utii.
Ni kweli.
Lakini bahati mbaya zaidi utii huwa unazua tamaa. Yaani mwanaume ukimtii anaamka zile tamaa zake kwako. Na hili naomba niliweke vizuri tena, hili naomba wanawake mnielewe vizuri. Nitaongea.